Yangu, unajua bana, simu mimi nimepoteza.
Sawa sawa.
Alafu muda mrefu kinoma hatujaonana. Yaani na ukiangalia harakati za uchaguzi, yani mambo yanaingiliana.
Sawa.
Sasa ile mipango yetu si bado unapigaga ile?
Ah, ile mipango ipo.
Hivyo mimi hapa
Mipango ipo na ipo, yani ipo moyoni.
au sio?
Yaani nipe ripoti.
Basi hilo limeisha. Sasa hapa kuna sehemu hivi kuna godown ile, godown ya kule chini kule.
Eh. Sehemu gani?
Mama mweupe anaitwa, kwa mama mweupe.
Kule ng'ambo kule. Sawa.
Godown yake si unajua vizuri ile.
Eh.
Sasa pale ndugu yangu imeingia hela.
We.
Sijui unanielewa?
Embu acha.
Pale imeingia hela.
Ehe.
Mimi pale kuna mfanyakazi anafanya kazi pale, jana mimi akanivuta.
Eh.
Ah, kaka njoo. Niki katika kuingia pale, blaza vipi kama kaa fresh fresh. Akaniambia sasa kaka, hapa bwana yule mama yule alienda kwa yule mama kwao si kwa wapi mbele huku?
Eh. Ah.
Waarabu Waarabu.
Sawa.
Ameenda Uarabuni huko, kuna kiwanda cha familia kimeuzwa.
Nyeusi.
Sijui sasa wameuza bilioni 7. Watoto walikuwa 4. Sijui unanielewa. Wala alichokifanya wamegawana bilioni moja moja moja, hii bilioni 3 hii wameenda kuicha kwa yatima na nini, sijui unanielewa.
Elewa.
Kwa hiyo yule mama pale ana bilioni hiyo.
Moja.
Sijui unanielewa. Sasa sisi tusitake tamaa. Sawa, sisi hata milioni 500 inatufanyaje?
Inatutosha kabisa.
Inatutosha.
Sawa sawa.
Sijui unanipata hapo?
Nakuelewa, twende twende.
Milioni sisi tukipata milioni 500, yule mwenyewe tunamwacha milioni 500. Kwa sababu gani? Yaani tusije tukamliza sana wala tusije tukampigia kidogo. Yaani inabidi tupige.
Maana kama kuchukua chukua, lakini kumbuka na ya kesho. Usimalize yote.
Sijui unanielewa?
Nakuelewa.
Na hapa kitu ambacho kinafanyika, kwanza plani namba 1 kwanza ndugu yangu. Mimi na wewe inabidi hapa tupotee.
Pote.
Niulize kwa nini sasa hapo? Yaani hapo tunapotea hapa kitaani hapa tunakuwa tuonekani.
Sawa
Sawa? Tukipotea hapa ndani kama ya wiki 2 au wiki 3. Sawa? Ndio tunakuja tunarudi kiwizi na tunarudi tunakuja kuiba.
sawa.
Chunga hilo ndugu yangu.
Kwa hiyo nikuelezea.
Unajua ile imesha kule kwa Mpopwele kule unakumbuka?
Kule nakumbuka, lakini kuna kitu kimoja ambacho nakushauri.
Unaona tulivyofeligi kule?
Unajua kabla hujaanza kufanya jambo, lazima ufanyeje?
Kilie.
Je, pale yule mama hamna ulinzi zaidi labda tunajua au mabosi wenzetu hao.
Huko tunafika ndugu yangu. Yaani stage namba 1 inabidi kwanza hapa kitaani sisi tupotee ili mradi tutakapoiba zile hela tuonekani kabisa.
Mm.
Ili mradi hata tukija tukisachiwa, manake akishaibiwa yule mama hela, kumbuka kabisa tunamwibia hela nyingi.
Mm.
Lazima ataenda serikalini, wapi polisi. Kwa hiyo lazima wataanza kufuatilia mienendo ya vijana. Vijana gani hawapo?
Mm.
Sasa sisi wakisema hatupo, itaonekana hatupo kwa muda mrefu. Sijui unanielewa hapo?
Mm.
Yaani kwamba tukipotea wiki hii, wiki ijayo hatupo, wiki inayokuja hatupo, wiki inayokuja tunakuja kufanya tukio tunapotea tena. Yule hata mtu akija kujaji, hizi mishe hizo anapigaga akina macho. Sijui unanielewa?
Mm.
Sisi tunakuwepo hatupo pale ile sehemu.
Lakini kumbuka, unajua bwana, ndio maana nakwambia hivi, kabla hujaanza kufanya jambo lazima ufikirie.
Yeah.
Kweli pale uwezo wa kuchukua mimi nao au kufanya hilo jambo, najiamini kabisa.
Yeah.
Simba mtoto afundishwe kuwinda.
Sahihi.
Unaona?
Yeah.
Mimi najiamini. Ila cha msingi na kuzingatia
Yeah.
ulichokisema kwa sasa hivi, tuondoke kwa muda mfupi kidogo, baadaye tutakuja kurejea.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ila cha pili, tuangalie usalama wa pale. Ehe. Je, kuna ulinzi gani? Unaweza ukafanya jambo siku ya siku ikaja kutokea jambo lingine la hatari likatuzuru sisi, kama sio sisi au ndugu zetu.
Ya sahihi. Hilo nalielewa hilo. Ya sahihi.
Unaona? Lakini sio mbaya. Nafikiria sana kwa sababu kuna wakati fulani nakumbuka nilifanya tukio sehemu, tupo na rafiki yangu fulani hivi. Lakini aliuliza choo cha kike.
Aliuliza kitu cha kike. Sasa hii
Hata kama ya kukurupuka tulipopanga jambo hakuwa mvumilivu.
Aha.
Akatoa siri kwa watu au kwa marafiki, akaja kuharibu mwisho.
Hilo mimi nimelielewa. Yule dogo kwanza ambaye yupo pale anafanya kazi, yule mimi nimemwambia tunakuja kuiba milioni 300. Katika milioni 300 ya kwake 100 na mimi 100, nikamwambia na kuna mshikaji wangu ambaye ndio yeye 100. Lakini mimi nimekuja kuambia 500 kwa sababu mimi na yeye ndio kitu chetu iko kimoja. Sijui unanielewa. Kwa hiyo katika 500 si yetu 400, 400, wewe 200, mimi 200. Yule anapewa 100. Hapo ni noti vizuri hapo. Sawa. Namna ya kuingia pale, wewe si umewahi kuingia mule kipindi kile mnapeleka tofali?
Ah, mimi pale yani mimi ni mwenyeji, ni kama mzaliwa pale, ila sema watu ndo kama hivyo.
Sasa mule ndani mule ukishaingia hivi kwa mkono huu hapa wa kushoto kuna mlinzi, yule mlinzi mnoko.
Yule mrefu mrefu yule.
Yule mnoko bana. Sio mimi jioni hivi nikiingia geto hivi nitakuibukia nikuletee kuna sumu fulani hivi.
Sawa sawa. Eh.
Manake wewe inabidi uwepo sehemu ya kuingia kwenda kuchukua mzigo na kutoka, mimi nitakuwepo na usafiri.
Eh. Sawa sawa.
Sio unanielewa hapo? Kwa hiyo ukishaingia pale, ukishamwona yule mlinzi, Jitahidi kujifanya unazungumza naye chochote, muda umeweka sumu mkononi.
Nakuelewa. Mkononi.
Kama utaipuliza kwa bahati mbaya, lakini hata ukishaipuliza tu fresh kabisa.
Sasa kupuliza uwezo wa kupuliza nao. Sasa kwa mimi niweze kunizuru Yesu?
Wewe yani maana yake mimi mwenyewe nimewaza kitu kimoja kwamba ukishafika pale akakuona ukapuliza, alafu yule akazimia, akija akizinduka akiambiwa hapa pameibiwa, lazima atakuesi wewe. Wewe pale unaenda kama dereva.
Hiyo ndo neno.
Sijui unaelewa? Wewe unaenda kama dereva, umevaa elementi, sijui unaelewa? Umepiga ile nini ile barakoa, alafu ukishafika pale ndio ukipuliza hivi inakuwepo unyama ni mwingi. Sijui unanipata?
Hilo ni wazo ila ni wazo.
Ukishazama pale ndani ukishampulizia utakuta kule watu yaani kwa kule mbele utamkuta mzee mmoja hivi pale ndo accountant mambo ya uhasibu, yani ndo mhasibu mkuu pale. Utaambia mzee, hapa mimi nimekuja, tutachukua pistol. Tuna pistol nimeshaandaa mazingira kila kitu. Unaenda pale unamnyoshea kichwani. Sio bwana, hapo yaani hapo ukizingua tu leta begi moja la milioni 500. Sijui unanielewa hapo. Na wewe pale utayaona tu, yaani kuna begi pale limeandikwa milioni 100 kwa sababu yule dogo alipoingia pale alipiga picha mimi akanionyeshea. So kwa pale utachukua begi moja la milioni 500. Jitahidi ndugu yangu, tusiingiwe na tamaa.
Haina shida, ila sasa ni maandalizi. Unajua kila kazi na maandalizi yake.
Mimi naelewa, ndio maana nimekuita huku. Haya ni maandalizi namba moja. Huku najua hakuna anayekusikia. So huku tupo wenyewe tu. Sijui unanipata hapa. Hili dili kubwa. Na dili likishakamilika ndugu yangu, katika milioni 200 yangu, milioni 200 yako, na huyu hapa huyu dogo huyu milioni 100 yake, jitahidi huyu asije akajua tulichukua milioni 500. Huyu anajua tulichukua milioni 300, 300, na katika 300 nimemwambia itabidi tutoe hata milioni moja moja. Sijui unanielewa, ili mradi tumpe yule wa pisto na hela ya kukodi usafiri. Maana inabidi tuchukue gari kama Subaru hivi au Impreza, usielewa, gari ambayo inafanyaje, inatembea. Usielewa, tukichukua alafu kuna nyumba tayari nimeshaiandaa. Kwa hiyo hapa plani iliyobakia ni kuanza kazi. Kazi inaanzaje? Inabidi wewe na mimi hapa tupotee katika hili eneo.
Haina shida, mshakubali. Hiyo kazi niachie mimi kwa sababu mimi mzee wa ratiba. Nikishaamua kitu nishaamua. Naoga hamna kipingamizi chochote.
Aha. Sahihi, hapo mimi ndo ninachokielewa.
Nafanya jambo kwa moyo mmoja.
Au sio?
Ataniaminia tu.
Basi hilo halina shida ndugu yangu. Hapa mimi ninachokiomba, yule dogo asije akajua kama tunachukua milioni 500. Ajue tunachukua milioni 300.
300.
Anaweza akakutafuta wewe. Sawa. Na mimi nimeliweka hivi waziwazi kwa wewe kwa sababu wewe ndo nimekuteua uingie mle ndani ukafanyaje? Ukachukue. Sijui unanielewa hapo?
Nishakuelewa.
Kwa hiyo hapo ndugu yangu ni hivyo. Wewe kama vipi? Jichenge nini, hamna shida.
Kwa mwanangu mida sababu
Alafu leta nikuandikie namba zangu kabisa. Maana yake sasa hivi nina simu mpya afu nimeacha tu geto charge toa nini kabisa. Jitahidi mwanangu asije akajua mtu yoyote yule, si unajua?
nafanya tu au sijali. Toa hofu kabisa.
Yaani akija akijua tuseme hata mke wako nini inakuwepo welcome.
Kazi za mwanaume bwana zinakuwa ni za siri kabisa.
Hii hapa hivi. Kwa hiyo ni hivyo. Yaani hapo jitahidi ndugu yangu.
Utanicheki?
Haya basi kwa umeshanitumia message.
Sababu sababu nimesha 01.
Basi kwa hamna shida. Haya kwa hilo limeisha.
Mida basi.
Hapa hamna neno. Poa basi. Sasa hapa kama lishakamilika. Sasa hapa katika milioni 500 huyu mimi namuua huyu. Mungu nisamehe bure. Watu wanatajirika kwa roho ngumu. Sisi tunaelewana. Watu wanatajirika kwa roho ngumu bwana. Huyu mimi namuua. Yaani mimi nakaa kwenye gari pale. Nikishakaa kwenye gari namsubiria huyu aje. Akishakuja namfyatua. Najua mimi katika milioni 500 dogo nimemwambia milioni 300. Kwa katika milioni 300 dogo anapewa milioni 100 yake, afu jamaa nitajifanya kama tayari nimeshakutana naye nimeshampa hela. Sijui unanielewa. Kwa hiyo pale bwana akili imelala. Yaani mimi nakaa kwenye gari nakaa na pisto yangu namsubiri aje, akishakuja naambia hapo tayari ndugu yangu mimi bado sinajua nipo kwenye ndinga. Mimi namfyatua kichwa pa. Anakufa mule mule kwenye gari, mimi naenda ile gari si ya kwangu bwana, mimi ile gari naenda naitupa. Sio nikishaitupa oya. Oya, yaani hapo unyama afu mwenyewe kashanielewa. Kwa hiyo hapa shikopa sana. Big sana mwana. Ngoja mimi tena nikalale bwana.